Umetimia tayari? Bado. Wapo? Wapo hapa? Siku hiyo inakuja. Na mwingine bado. Siku yuko wapi? Eh? Wewe ni mjumbe wa nini sasa kama sio kiongozi? Eh? Au mjumbe sio kiongozi? Mashauri wewe si ndio unashauri? Wewe ndio ushauri mkuu kwao. Ndio maana mjumbe wa shauri. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Amina. Basi ninaomba na idara ya WWK, naomba usimame hapa. Idara ya WWK. Wale wajumbe ambao watumishi wa Kristo, wale ambao wameteuliwa na kamati ya kanisa, naomba piteni hapa mbele. Mchukuaji picha alichukua migongo. Hebu chukua kwanza picha kule mbele kwanza, afu mtageukia huko. Maana hiyo inatoka kwenye YouTube sasa isionekane migongo. Amina. Asante, basi tunaweza tukageuka. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Idara ya uinjilisti kikanisa ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na kama ni mkono wa Mungu unahitajika support sana. Na mimi sasa kwa sababu katika nafasi ambayo nimeipitia na niliyoko, idara ya uinjilisti kwangu mimi kanisani nimeona nafasi ya kipekee kabisa na upendo wa kipekee kabisa. Ni idara ambayo inakaa magotini sana kwa Yesu, na idara ambayo inabidi ifanye kazi sana kanisani. Na hii hilali, zege hilali. Haleluya. Sasa hawezi kufanya hao peke yao, na wewe uwe mojawapo wa kusabuti. Na idara hii tulipokaa na kuweza kuweka utaratibu mzuri, tukaona hii idara haitalala, na mimi mwenyewe nakuwa nyuma hapo na fimbo yangu kama mchungaji. Sema amina. Tukihakikisha tutaenda sehemu isiyovukika, sehemu tutakayoweza kufika. Na wewe kwa mmojawapo kupeleka sehemu isiyofikika na sehemu ambayo haifikiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji support sana. Pole, hawa hawana chochote cha kufanya, ila wewe una nafasi ya kuinua hawa wakafikia kuwa vyombo na wakafikia kufanya kazi, ikafikia matunda kukaa ndani ya kanisa. Na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii idara ni idara kwa upande tunasema makomando. Yaani hii idara inakamata kwa upande mwingine na makomando, sema amina. Maana wamama wanakuwa wa kwanza kudondosha nini? Sasa kama wamama, idara ya wamama kanisani hawajasimama, hawajakaa kwenye utaratibu mzuri, itakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa sababu Mungu ana utaratibu, watumishi wa Mungu na wale walioko wako, naomba idara, hebu sababisheni mwako wa moto. Hawa hawawezi peke yao. Wana mambo watakalia, yakifika kweli yakubalini, fanyeni kwa upendo wa Kristo. Sema amina. Sema amina. Uwezo hao wa kuongoza kusanyiko la wamama hapa peke yao hawawezi. Wewe na Kristo aliyo ndani anaweza kufanya kitu nao wakajisikia vizuri katika kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mamlaka ya madhabahu hii, kama nafasi ya timu ya Kristo na nafasi ya Kristo, nafasi ya kuweka wakfu kila idara na kila mamlaka. Zamani walikuwa wanapaka mafuta, sasa hivi kuna mafuta ya Roho Mtakatifu, na ndio ahadi. Kila aliye mtumishi wa Mungu ni lazima mafuta hayo apakwe, lazima awanayo. Sasa mpaka kufikia grade ya kukubali ya kwamba sisi tu watumishi wa Kristo, twabebaye siri za Kristo, tuko tayari kutumika. Si jambo la kawaida, bali Mungu aliyo ndani, Lake Yesu na Mungu kwa mamlaka, ninaachilia nafasi watumishi wako hawa ni watumishi wamekaa katika mwamba, juu ya mlima, juu ya mabonde. Baba, umesema, ulimwambia mtumishi wako usiogope. Yeremia ulimwambia usiogope, nimekuweka juu ya malango haya kwa ajili ya utumishi uliyetukuka. Usiogope, ijapo inuka miiba na michongoma, ijapo iko mbele. Akasema usiogope. Yeremia akasimama, nami nainua neema na mamlaka ya Roho uzima, damu yako Yesu Kristo, mpaka mafuta, neema ya ajabu ikawashukia watoto zako katika maarifa, katika weledi wa ndani wa Roho Mtakatifu, ahadi ya ndani ikasimame juu yao. Yesu, kwa mamlaka hii ninaachilia mafuta yako sasa. Naachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya watoto wako. Ninaachilia kuwezeshwa, ninaachilia kuinuliwa, naachilia kibali, naachilia nguvu ya Roho, naachilia nguvu ya utawala, naachilia maarifa ya utawala katika jina la Yesu. Baba, naomba kibali cha ushupavu, cha ushupavu, cha ushupavu katika jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ulionipa, neema yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao. Kwa nafasi hii sasa, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako nikiachilia madhabahu ya ndani, nikiweka wakfu madhabahu ya ndani, nikiweka wakfu kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kubeba siri zako, kwa ajili ya kuwa shupavu kwa siri zako na kupeleka kusudi lako. Kwa mamlaka hii sasa ulionipa, na waweka wakfu watumishi wako sasa katika utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini, na wote tuseme amina. Amina. Shikamaneni mikono yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ulio hai, ninaachilia nafasi ya connection ya Roho Mtakatifu sasa. Ninakwenda kuzima mioto yote ya kigeni, kila falme na mamlaka zote zilizosimama kuweka upinzani, zilizoweka magogo kwenye milima, ninashusha chini neema yako. Umesema mwana wa Adamu akiinuliwa vitu vyote vinashushwa chini, na ninashusha vitu vyote vilivyoinishwa, vilivyoshuka, na achilisha chini na miguu yako sasa. Neema yako Yesu ikasimame kwa watumishi wako sasa. Ninaachilia baraka zako Yesu zikaambatana nao katika utatu wa utukufu wa jina lako pekee la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, na wote tuseme amina. Mungu wa mbinguni na awabariki. Amina. Amina. Amina.
Praise team, praise team.